Dakika 11 baada ya saa 5, msikilizaji, saa za Afrika ya Mashariki, wakati umefika tuzungumze maswala ya wanawake na uongozi, na nimetangulia kusema kwamba sio tu kwamba mtoto wa kike anapendelewa sana, bado hatujafika hata nusu ya yale mtoto wa kike anayahitaji katika jamii yetu, na ndio maana sasa leo nataka tuzungumze kuhusiana na elimu hasa ama umuhimu wa elimu kwa mtoto wa kike. Joyce Wanjiru yuko hapa pamoja na Purity Tatu Ramadhan. Joyce Wanjiru, habari ya asubuhi.
Yes. Salama sana.
Ni Wanjiru ama ni Wairimu?
Zote.
Zote ni zako.
Zote ni zangu.
Zote ni nani? Unakuwaje na majina ya mademu tatu, majina matatu? Joyce, Wairimu, Wanjiru.
Yeah. Yes. Yes.
Okay, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Karibu sana ndani ya KBC.
Asante sana Cynthia.
Umependeza sana.
Nashukuru pia wewe.
Mungu ana favor.
Una favor kweli.
Na pia tuko naye Purity Tatu Ramadhan. Purity, nataka uongee na sauti kama vile mimi hata sijakunywa chai by the way.
Yes.
Na wewe umetoka nyumbani umekunywa chai.
Naam.
Nataka uongee kwa nguvu ndio msikilizaji akusikie.
Naam.
Purity Tatu Ramadhan.
Yes.
Nataka uongeze tena. Maanake hapa mimi naona level zangu bado msikilizaji akusikie.
Naam.
Sasa hapo ndio umepunguza kabisa, umepunguza kabisa volume yako. Naomba tafadhali uongee vizuri ndio. Unajua hii ni radio. Umesikia venye mimi naongea?
Naam, naam. Naam, naam.
Basi hivyo ndio naona iko sawa. Hujambo?
Salama sana.
Ukieleza msikilizaji kwanza kabla tujaenda kwa Joyce, Purity Tatu Ramadhan ni nani?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi University, niko mwaka wa 3 sahi.
Mhm. Yes. Mhm.
Nafanya shahada ya sayansi, masuala ya afya ya kiakili.
Yes. Mhm. Masuala ya afya ya kiakili, mental health.
Naam. Yeah.
Ni kwa nini sasa ulichukua kozi kama hiyo? Ni nini ilikupelekea?
Kulingana na mimi, nilijua kwamba nikichukua ile kozi nitaweza kusaidia sana watu ambao wako na shida za afya za kiakili katika jamii zetu na Kenya yetu.
Mhm. Mm. Ya kiakili. Mhm. Yes. Na Kenya yetu.
Naam.
Na kusema ule ukweli hili jambo limezuka hivi majuzi, hili la mental health. Maanake kitambo alikuwa hatulisikii sana. Hivi majuzi ndio tumekuja tukajua kumbe pia kuna masuala ya afya ya kiakili, sio?
Naam, naam.
Na mwanzo wewe unatoka wapi Purity Tatu? Nyumbani ni wapi?
Mi natoka Kilifi.
Kilifi.
Ya, nimezaliwa kule sub county ya Kaloleni. Naam.
Oh, Kilifi sasa county ya sub county ya Kaloleni.
Yeah.
Huko ndio nyumbani.
Naam.
Vipi kule hali ya masomo hasa ya mtoto wa kike? Maanake leo tunaangazia masuala ya masomo ama elimu kwa mtoto wa kike. Vipi kule? Watoto wa kike wanafundishwa ama bado kuna kuozwa kwa mapema?
Changamoto ziko.
Mhm.
Kunao ambao wanaenda shule, lakini wengi wao ni wale ambao hawajafanikiwa kuenda shuleni.
Mhm. Yes.
Wengine wameacha shule kwa sababu ya changamoto ambazo wanapitia.
Mhm. Yes.
Naam.
Na sasa wewe ulijipata vipi mpaka ukafika hapa? Ni kwa changamoto kupatana nazo ama ni vipi?
Mi niko hapa kwa sababu ya changamoto ambazo nimepitia, na nilikuwa napitia changamoto za kifedha kuenda shule, lakini nikasaidiwa, ndio maana niko hapa.
Tueleze. Mhm. Mhm. Hapa kabisa, simama hapo kwanza kwa sasa.
Naam.
Karibu Joyce Wanjiru.
Asante.
Tuambie Joyce Wanjiru ni nani, pia ametoka wapi na anafanya kazi wapi na kadhalika.
Kwa majina naitwa Joyce Wanjiru.
Mhm.
Mimi nimetoka upande ule wa Nanyuki.
Yes.
Nafanya kazi na
Mm.
Glow Foundation Global, na hii ni shirika ambalo linasaidia msichana wa kike kupata elimu ya juu, that is college, na kwa sababu wasichana wetu wametoka mashambani na hakuna hela kweli, na wametoka mahali hata slums.
Yes. Mm. Yes. Mm. Bani, labda kuna hela. Kweli.
So sisi ni jukumu letu kwa sababu tunaamini kuwa msichana wa kike pia yeye
Mhm. Yes. Mhm. Kweli. Mm.
anafaa kuwa na haki yake ya kusoma, na tunachukua hiyo kwa niaba yetu kuweza kuwapatia hiyo opportunity ya kusoma.
Soma kweli. Ya kusoma. Ni nini hasa ilipelekea, labda kulitokea nini ndio sasa mkaja mkasema huyu mtoto wa kike kusema ule kweli asipopata hii elimu ya juu basi ataangamia huku huku tu nje? Ni nini ilichochea kitu kama hicho?
Naweza peana mfano.
Mfano. Mhm.
Mimi Nikiwa mchanga, hiyo ni wakati ambapo nilimaliza high school, primary school.
Yes. Yes. Primary.
Sikuwa, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuweza kunipeleka hata hiyo secondary.
Secondary, yes.
So hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza.
Ya kwanza, ehe.
So wakati nilipita vizuri, lakini bado
Changamoto ya pesa.
pesa bado ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Yes.
So nikaweza kupata scholarship ambayo iliweza kunisaidia kwenda shule ambayo iko Nanyuki ya upili inaitwa Daraja Academy.
Yes. Ya upili. Yes.
Na hiyo shule iliweza kunipatia the 4 year scholarship, lakini after hiyo 4 years, Cynthia, kurudi nyumbani mambo ni ile ile.
Aha. Maanake ndio umemaliza kidato cha nne, lakini sasa uenda wapi?
Naenda wapi? So ilikuwa yes, nimesoma,
Ehe. Pita form 4.
nimepita form 4, lakini nyumbani ukiangalia ni vile vile,
Ni vile vile. Hakuna mabadiliko. Hakuna mabadiliko ya kwamba angalau sasa kuna pesa za kupeleka university.
hakuna mabadiliko.
Unaona, ikawaje?
So kwa hiyo shule ambayo inaitwa Daraja, inakuanga na exchange program ambayo kwa sababu ni shule ambayo inapatia wasichana opportunity.
Yes. Daraja. Yes. Yes.
So kulikuwa na huyu mzungu ambaye anaitwa Jenny Lowry ambaye ni founder wa organization ya Glow.
Yes.
So huyu founder akiwa kwa kuja kutembea Kenya ndiye akajua ya kwamba kuna shida na chuo kikuu ndio level ambayo inaweza kukupatia opportunity.
Ehe. Ehe. Kuna shida, yes. Ni ukweli, maanake baada pale unaweza kuhustle upate kazi kweli, eh.
Ni ukweli.
Lakini form 4 ndugu yangu bado.
Bado.
Kweli.
So aka interact na sisi sana and aka realize changamoto ni ile ile, na kulikuwa na percentage kubwa ya wasichana ambao hawakufanikiwa after form 4 na Daraja, na hii shule ambayo inaitwa Daraja.
Yes. Four, ehe. Yes. Daraja, ehe.
So in 2017 akarudi Marekani, akasema kama kuna mtu nita facilitate pamoja na marafiki wake, wakakuja pamoja wakasema sasa wacha tusaidie wasichana waende shule.
Marekani, ehe. Yeah. Yes. Unaona? Ehe, yani yeye aliona ule umuhimu sana.
Aliona umuhimu
Kabisa, na ni mgeni kutoka nje.
na ni mgeni kutoka Marekani.
Hiyo inaonyesha picha nyingine ambazo si nzuri kwa viongozi wetu wa huku Kenya, sio?
Si nzuri. Ukweli, ukweli.
Ehe. So akarudi 20 ngapi sasa?
Akarudi in 2017 ndio nilikuwa na in 2016 ndio nilikuwa namaliza form 4.
Ehe. Ndio kwa maliza form 4. Form 4, ehe.
So tukarudi pale nyumbani, mimi mwenyewe nikaanza kufanya kibarua juu nilijua enyewe sikuwa na opportunity, wazazi wangu bado hawakuwa na chochote.
Yes. Yes. Imagine. Ehe. Kupeleka university kweli.
Na tukiongea na wazazi unapata kuwa wanaona, wanakuambia wewe at least umepata hiyo form 4, wacha wenzako warudi, wacha tu tusomeshe wenzako.
Ehe. Waendelee. Eh. Unaona sasa.
So Jenny Lowry vile alikuja, alisema okay, mimi nita pamoja na marafiki wangu, wacha tuungane tuone tunasaidia nani.
Ehe. Yeah. Yes. Ehe.
Cynthia,
Watu ni wengi sana kusaidiwa, sio?
hiyo darasa tulikuwa watu 47 wenye tulianzisha, tulikuwa wa kwanza kuchukuliwa na Glow Foundation.
47. Nyote mkachukuliwa 47.
Sisi wote tulichukuliwa.
Yes.
Na hiyo inasema kwa sababu alichukua kutoka wenye hata walikuwa wamemaliza wakakaa nyumbani.
Oh, nyumbani ya kweli.
So darasa letu la 2016 ongeza na wenye walikuwa nyumbani, wenye hawakuwa wameenda shule.
Ai, wengi, wengi.
So tukaenda shule, Cynthia, na tukaenda university.
Mkaenda university. Zile ambazo mliitwa.
So yeah, mimi nilifanikiwa kwenda university enye sikuwa nimeitwa.
Lakini ni university.
Lakini bado ilikuwa university, na nilienda nikafanya course ambayo nilitaka kufanya.
University, yes. Kwa yenye ile ambayo moyo wako ulikuwa wataka sana na mpaka mwisho.
Yenye nilitaka kufanya. Yes. Mpaka mwisho.
Meaning yani ukishapelekwa pale wewe aulipi hata ndururu.
Aulipi, Cynthia.
Eh?
Na kwa hii organization ya Glow venye the program yenyewe juu nilipitia mentorship ambayo nilionyeshwa, kwa sababu growing up, Cynthia, nilizaliwa kwa bahati mbaya mzazi wangu hakwenda shule.
Wow, eh. Nation, Mentorship, eh. Yes.
So hata ile motisha ya mimi kwenda chuo kikuu ilikuwa ni mimi kujiangalia, kuona nisipofanya kitu nitabaki kama mama yangu, kwa sababu hawakuenda shule, Cynthia.
Yes. We mwenyewe. Yes. Kweli. Kwa hivyo hata pia labda hata ile kuthamini masomo ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ngumu ya kweli. Kama si kwenda shule, kwa nini uende shule?
Kwa nini uende shule?
Yes.
So hiyo motisha ilitoka ndani yangu mimi mwenyewe, na kupitia Glow Foundation ni tuliweza kuingia shule na ikakuwa kwamba tumelipiwa karo, tumepewa upkeep, pesa za kutusaidia tuanze maisha kama mtoto wa kike, na tukafundishwa masomo ya kuintegrate.
Wewe mwenyewe. Unaona? Shule, Yes. Karo, Unaona? Kama mtoto wa kike. Kweli,
Sasa umetoka high school, umeingia college, maisha ni aje, responsibility ni zipi unafaa kuchukua.
College, Ni vipi? Yes.
So Glow Foundation haikunilipia tu shule, inatoa tu mafunzo mengine ambayo hatupati darasani.
Yes. Lakini pia inatoa mafunzo mengine. Kweli, kama vipi labda ukieleza?
So financial literacy tulisoma kweli high school?
Hakuna hata pia kuna wengine huwa wanasema hapa Joyce ya kwamba mtu labda amefanikiwa, anapata kazi, anapata pesa nyingi, hajui ataanza vipi na zile pesa, mshahara wake, unaona?
Yes. Yeah.
Hajui.
Ajui hata kubudget, Cynthia.
Hajui kubudget kweli.
So hii organization imeweza kuchukua initiative na kusema okay, kama tunakupatia upkeep kama student, unafaa ujue how kumanage hiyo pesa.
Yes. Unaona? Yes. Yes. Labda kama shule zimefunguliwa January mpaka April, ujue kumanage from January to April.
Ndio hivyo.
Unaona sasa?
Na hiyo ni responsibility ambayo mimi hatukupata.
Responsibility, Hafunzwi. Hakuna shule itakufunza kitu kama hicho. Kweli.
Na unapata kuwa wazazi wetu kitambo, mimi nimeona mzazi wangu akificha pesa.
Yes.
Pesa ilikuwa jambo ambalo hatukuwa tunaongelelea.
Kweli, kweli.
So umepata sasa, mtu anakupea pesa kiwango fulani ambao ni mingi, haujawahi shika, Cynthia.
Pesa, Hata hujawahi shika. Yes, hujawahi. Sasa hiyo ndio unashikwa kutoka kwenda college. Si utashikwa na wazimu? Utatetemeka.
Unapita Nairobi ukidhani kila mtu anajua umebeba pesa.
Na kwamba watakupiga ngeta. Usinichekeshe Joyce.
Dakika mbili umeangalia mfuko, umeangalia nani nani.
Kila saa uko hivi. Kama ziko.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Ndio hivyo.
So hii tukafunzwa financial literacy.
Mkafunzwa hiyo financial literacy. Literacy.
Unafaa kujijenga, kutake responsibility, ku live within your means, kuunderstand kwamba wewe ni tofauti na wengine.
Yeah. Yes. Ini, Na wengine kweli kweli.
Unaona? So kukumbuka pia umetoka wapi, right?
Wapi?
Na tukaweza pia kupewa mentorship.
Yes.
Mentorship in terms of Cynthia ni mwanamke bomba ambaye leo anafanya kazi KBC, lakini kuna msichana ambaye anaweza shika mkono amuonyeshe, mimi kama Cynthia nilifanya hivi na hivi, kwa hivyo fanya hivi na hivi ndiweze uweze kufika mbali.
Yes. KBC, yeah. Kweli. Na hivi na hivi. Ndio uweze kufika kama.
So hiyo ni vitu ambazo hata wazazi wetu hawakuweza kukaa chini na sisi.
Kweli kabisa. Hata mpaka saa hizi hawezi fundisha.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Mzazi yuko very busy. Yes.
Mzazi ako very busy kutafuta, na unapata tunapofika hiyo kiwango cha college hatuna mwelekeo, na hapo ndio tunapotea.
Kweli. Hatuna. Na alafu hapo pia Joyce utafika vile umeambiwa, yani jiangalie mwenyewe, maanake pale utafika upate watu kutoka sehemu tofauti tofauti wenye tabia tofauti tofauti.
Ndio mingi ni hivyo
Kwa hivyo ukijisahau ina maana kwamba pia utaingia katika kundi baya.
tena, na ni rahisi sana, kwa sababu kama hauna mtu for example watoto wetu wanatoka kwa familia maskini zaidi.
Rahisi, Yes. Na. Lakini kweli.
So mtoto akipata zile hela ameenda shule, mzazi atampigia simu na amwambie unajua tulilala njaa usiku,
Hela, Unaona? Imagine sasa hiyo pesa ambayo mtoto amepatiwa ndio pia apeleke nyumbani.
na hiyo pesa imehesabiwa mpaka mtoto akuwe shule.
Mpaka unaona? Mpaka shule zikifungwa.
Kwa nini? Na unaweza uliza kwa nini?
Nini, yes.
Si ati hatutaki kusaidia wazazi, ni kwa sababu tunajaribu kuonyesha the bigger picture.
Wazazi, Yeah. Kweli.
Siku ya leo ukielimisha huyo mtoto aende college na uassume mimi kama mzazi enyewe, kama huyu mtoto hangepata hii scholarship, hii suluhisho, hii shida ningeisolve na nini?
Mtoto, yeah. Na nini, Kumbe ile shida ingekuwa pale pale, kusema kweli.
Ingekuwa pale pale. So wazazi kwa sababu ya ukosefu wa hela unapata kuwa wanataka pia kuchovya ile kidogo mtoto ako nayo, na hawaoni huyu mtoto akikuwa daktari akuwe atakuja kutusaidia pale nyumbani.
Yes. Hela, Naam. Ile kidogo mtoto ako nayo. Yeah. Yeah. Atanisaidia jamani. Atatuinua kweli. Very true, very true.
So sisi mafunzo kama hiyo nilipata pale Glow Foundation, kwa sababu mimi ni mtu na napenda familia yangu, lakini nisipo set boundary, Cynthia, niseme okay, nisipo nianze kuentertain.
Yes. Pale, unaona? Yes. Yako, Uanze kuentertain. Yale mambo.
Ya kweli kweli.
Nimejifunga.
Imagine hamtasonga.
Hatutasonga.
Hamtasonga.
Ile cycle ya poverty bado iko wapi?
Iko pale pale, imagine.
Iko pale pale, Cynthia.
Hapana, na hatutaki, tunataka angalau tuinue familia zetu.
Tuinue, lakini tutainuaje?
Unaona?
Tunawapenda juu unapata tunapeleka msichana shule, lakini akikumbuka venye anapenda ndugu zake wako pale nyumbani hawakuenda, anaanza kujiuliza, sasa tutafanyaje?
Yes. Shule. Wadogo, imagine.
Na kwani,
Itakuwaje?
am I worth of this scholarship? Unaona, anaanza zile mafikiri, na ndio maana mtu kama Tatu anakwambia amesoma mental health.
Mafikira kweli. Mau tatu,
Unaona, so kwa sababu lazima tukue very strong mentally kusay no.
Kwa sababu Yeah. Yeah. Kweli. Otherwise usipokuwa strong basi hakuna kitu utaachieve.
Hakuna kitu utaachieve. So tunajaribu mafunzo kama hiyo, Cynthia, ni ya maana kwa sababu hebu imagine kuambia mzazi wako no.
Yeah. Naam. No. Ni ngumu, ni ngumu.
Hapana.
Unaona pia laana, huyu mzazi atanipatia laana. Huyu mzazi atanipatia laana.
Atakupatia laana.
Kabisa kweli.
Lakini in the 21st century, saa hizi tuko era, new era, right?
Century, Nyingine mpya ya.
Yenye usipojiangalia wewe kwanza, hauwezi saidia wenzako.
Na usimame kidete. Kweli.
Ukiwa mgonjwa, hauwezi saidia wenzako, Cynthia.
Wenzako,
So hiyo ku setting boundary na ku walk na kutembea na mentor ambaye anatuambia it's okay to choose yourself. It's okay to say no saa hii ni sawa kwa sababu ya kesho yako.
Yes. Kweli kweli. Ni muhimu sana yani hiyo Joyce.
Na ndio maana hatukupata hizo mafunzo, lakini with Glow tulipata hizo mafunzo, na ndio maana tuko hapa.
Yes. Mafunzo, Mko hapa. Mazungumzo mazuri sana Joyce Wairimu, kusema ule kweli mazungumzo mazuri sana.
Asante.
Sasa saizi nyinyi yani kazi yenu kubwa, kabla tujaenda kwa Tatu pia tuelezee pia story yake vile ilivyokuwa.
Yeah.
Sasa hii mambo na kuinua mtoto wa kike, ni mtoto wa kike peke yake sio?
Ni mtoto wa kike peke yake.
Peke yake. Na si secondary, ni college.
Ni college.
Mumeenda labda saizi mumeenda katika maeneo tofauti tofauti, angalau pia mmeinua maisha ya mtoto wa kike.
Ndio.
Ilianza lini?
Kutoka 2017 wakati Glow ilianza, tumeweza kupea zaidi ya watoto 175 scholarships.
Sasa yes. Hey, watoto 175 ni wengi sana.
Na hii ni time yenyewe COVID imekuwa,
Hiyo 2019, 2020 pale kitusumbua, 2021 sijui.
ndio, na unaweza imagine kuna watoto wengi ambao walifungiwa maeneo tofauti nchini kwa sababu ya corona.
Yes. Kweli. Ya corona.
So sisi kama organization tuliweza kuwachukua na kuwahifadhi ili waweze pia kurudi makwao ama mahali mtu ako well catered mentally, anaongea na therapist ndio amsaidie, kwa sababu it was new.
Yes. Ako Yes.
Hii ni kitu ambayo hatujawahi experience tena.
Kabisa. Na watu wakafutwa makazi sijui nini, wengine maisha, wengine wapendwa wao.
Wakapoteza makazi
Kweli ilikuja na mambo mengi ambayo si mazuri.
kweli kweli.
Kwa hivyo 175 so far.
175, na tumeweza ku spread out through the country,
Yes. Mmeenda kaunti zote 47 za Kenya.
ndio, na tungetaka pia kuendelea zaidi, lakini vile tunavyofanya kazi ni tunafanya kazi na mashule, ma high school in Kenya,
Yes. Zaidi Naam. Oh, so mnaenda katika shule zile za upili.
shule za upili ndizo tunazoenda, na walimu tumeweza kucreate hiyo partnership na walimu, na wanaweza ku identify wasichana ambao wana need, first of all wana need, wana leadership skills, wasichana ambao wana tamaa na hamu ya kusoma,
Yes. Na walimu. Yes. Ya kusoma. Maanake ndio utapata mtu, wasichana wengi wako nyumbani lakini hana interest ya kusoma.
hana interest.
Kwa hivyo nyinyi mnataka wale ambao wana hamu kabisa.
Uko na motisha ya kuamka asubuhi na kujituma na kujitafutia maisha yako, kwa sababu ukikaa pale nyumbani, mzazi ako na maisha yake, wewe lazima iendelee, lazima maisha yako iendelee.
Na kwenda kusoma asubuhi kweli. Na kujitafutia maisha yako. Kweli. Yes. Yes. Kweli wewe maisha yako Yaendelee. Ehe. Na kule labda ushawaipata changamoto Joyce, ukienda pale mtoto kweli anataka masomo kama hayo, lakini bado kuna vizuizi.
Changamoto ni mingi na kila mwaka mimi hulia sana kwa sababu najaribu kufikiria kujiweka kwa kiatu changu miaka 6 7 iliyopita.
Iliyopita kweli.
Naona huyu ni another Joyce Wanjiru.
So last year, nitakupea tu mfano ya juzi tu.
Yes. Yes, kabisa, muhimu muhimu.
Juzi mwaka uliopita tuliweza ku receive application zaidi ya 100. Na hizi application zaidi ya 100 nyingi nyingi, na kwa sababu ya hatukuwa na resources za kutosha, tuliweza tu kuchukua watoto 30.
Zaidi ya 100. Nyingi sana. Nyingi ya. Na kweli, maanake pia ni pesa hiyo inahitajika, kusema ule kweli, ni gharama.
Ni pesa, kwa sababu mission yetu kama Glow Foundation ni kuhakikisha ya kwamba tukichukua msichana amesoma, hajakatiza mahali popote, amemaliza, amesoma.
Yes. Amesoma kabisa.
Kwa hivyo tunataka tukiweka chakula kwa sahani ni tuweke yenye tunaweza maliza.
Amesoma ya. Maliza, ehe. Kweli.
So watoto 30, Cynthia, watoto kila kitu.
Yes. Au washughulikie kila kitu jamani. Wow.
Naomba nikuulize, watoto 70 walienda wapi?
House, kama 30 ndio walichukuliwa, 70 wako wapi?
70 walienda wapi?
Maisha yao ni miserable saizi. Sema ule kweli.
Ukweli ni hivyo,
Labda hata wameolewa na mambo kama hayo.
ukweli. So changamoto ni mingi, na hiyo ni baadhi ya kujibu swali yako, ni kwamba ndiyo na inanihusunisha sana kupata hadi saa hii, Cynthia, tunaongelelea ukosefu wa karo kwa watoto mpaka saa hii 21st century, Cynthia, bado wasichana hawana, bado kuna wasichana wako left out.
Yes. Naam. Naam. Yeah. Watoto. Unaona mpaka saa hizi 21st century. Kweli. Hawana karo ya shule. Aha. Wewe ndio nani, bado kuna wasichana hawana visodo.
Ndiyo,
Unaona?
na wanarudi kule kule.
Kule kule, yani maisha kitambo.
Na ni wapi? Na ni wapi wanarudi?
Mabaya.
Naweza nikupaintie hiyo picture. Unarudi kwa mzazi ambaye uchumi wao ni wa kipato kidogo,
Kidogo sana, ni hand to mouth.
hand to mouth, Cynthia. So ni kumaanisha huyu mtoto either aolewe, kwa sababu mzazi ataanza kukuambia, "Cynthia, lazima pia wewe ulete ucontribute to the family."
Yeah. Kweli? Umekuwa msichana mkubwa jamani. Na utacontribute vipi isipokuwa basi ni wewe mwanamume?
Unaona? So hawa watoto wanarudi zile mafamilia, dreams zao zimekuwa shattered, na hiyo ni kumaanisha
Zimekuwa shattered. Kweli. Yeah.
bado tunaongelea empowerment, bado tuko na a long journey to go.
Bado. Yani, ndio maana nikatangulia Joyce kusema kwamba wanasema tunampendelea mtoto wa kike sana, lakini mimi nikamwambia kwa ground mambo ni tofauti.
Sana
Hakuna, yani hata labda hatujafika hata nusu ya ile ambayo tunatarajia kufika.
sana sana, kweli kweli,
Unaona? Bado tuko nyuma sana, unaona? Kwa hivyo kuna lazima nguvu ziwekwe zaidi na zaidi.
lazima nasikia Waswahili wakisema
Waswahili wanasemaje?
haba na haba hujaza kibaba.
Hujaza kibaba kibaba kweli.
So mimi naamini wewe kama Cynthia ama mtu yoyote ule ako na role ya kucheza
Yeah. Katika jamii yetu.
katika jamii yetu, kwa sababu ukiona mzazi mwenye hapeleki mtoto wake shule, kwa nini huzungumzi?
Shule, ai. Wewe unasema kila mtu na maisha yake, kila mtu na maisha yake. Hiyo kila mtu na maisha yake ni mbaya.
Sana sana.
Yes.
So pale nyumbani ukipata mtoto haendi shule, mbona hauzungumzi?
Yes. Shule. Mbona uzungumzi na wewe pia ni mzazi?
Na wewe pia ni mzazi.
Kweli?
Ukipata watoto ambao ungefanya kitu ucontribute in one way or the other, umsaidie.
Kumsaidia. Yes.
Cynthia, saa hizi tulikuwa tunaongelea mswada wa bill
Hii ya fedha.
hii ya fedha ya juzi yenye tulitoka maandamano.
Maandamano.
Kwa nini bursaries watoto hawapati? Mbona tunagawa?
Kweli.
Mbona hizi bursaries zisienda kwa mashule? Kwa sababu hazifikii mtoto pale mashinani.
Yeah, watoto wetu wasome. Nani, unaona?
Zinafika mahali pesa zilitoka, lakini hazifiki.
Lakini hazifikii yule ambaye anazihitaji, unaona?
Hizo bursaries ndizo zinafaa zisomeshe watoto, lakini bado tuko na hiyo swala ambao bursaries hata hazipatikani.
Sio watoto. Kweli? Kweli?
Na wacha niseme because tumekuwa pale Glow tukifanya reapplication, na unapata msichana nakwambia, kwa kaunti yangu, Cynthia, tuliambiwa tuchukue karatasi ya yes and no.
Yeah. Yeah. Yes. No. Sasa unaona, ukienda pale sasa kwa uhamasisho nakwambia tulikuwa tumeambiwa tuchukue karatasi ya yes and no.
Ukipata no, upati basari.
Sasa hiyo ni mambo gani kusema ukweli?
Ukweli mbele ya Mungu.
Na unajua kama kumeandikwa yes na no, bila shaka kuna wale pia watapata no. Sio kila mtu atapata yes.
Au ukweli.
Unaona?
So inaonyeshana kama saizi naweza receive, naweza pokea ujumbe kama huyo msichana akinielezea, mimi nilienda kutafuta basari, lakini kwa mahali tulienda tuliambiwa tupange mstari na ni yes na no, na kwa bahati mbaya
Yeah. Naam. Sasa Nikaangukia no. Na ndio hivyo sasa. Yako imekwisha.
imagine kama huyo msichana hangekuwa na support ya Glow Foundation.
Angeishia hivyo hivyo vile tunavyosema.
Unapata? So wenye wanasema tumeongea sana about mwanamke, ndio maana Glow Foundation iko hapo, kwa sababu changamoto ni mingi
Iko hapa kwa ajili ya mtoto wa kike. Mingi sana za mtoto wa kike ni nyingi.
sana, hatuwezi.
Hatuwezi zimaliza leo. Anaitwa Joyce Wanjiru. Joyce Wanjiru, unaongea vizuri sana, napenda maongezi. Karibu tena Purity Tatu.
Asante sana.
Nataka sasa Purity Tatu utuambie pia vile Joyce amezungumza kuhusiana na story yake japo kwa ufupi, alafu sasa mpaka pale umefika, ndio kusudi pia kumencourage yule msichana ambaye yutoka Kilifi, sio?
Naam, naam.
Haya, endelea.
Mimi nilimaliza darasa la 8. Wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka shule ya upili.
Pili,
Kwa hivyo nikawa nyumbani, wenzangu wameenda shule, mimi niko pale, watu wanaambiwa wanashikwa, kama hujaenda shule unashikwa.
Yeah. Shikwa,
Sasa nilikuwa tu ni ile unahakikisha nyumbani hauko ili usishikwe.
Yaani unashikwa kwa sababu gani?
Kwa sababu hujaenda shule, ilikuwa washikwa wewe na mzazi wako.
Wanakupeleka polisi.
Ili yani walikuwa wanaambia watu lazima wapeleke watoto shule.
Yes.
Sasa unaona mzazi kweli hana uwezo, sasa inabidi tu nang'ang'ana.
Yes. Wangana,
Katika huo muda nikawa kuna mtu katika hiyo community yetu akaja akanishukua akasema, kuna scholarship imetokea, wasichana wenye wameperform vizuri wapelekwe wa apply, halafu wafanye interview wapelekwe shule.
Naam. Yeah, Pita. Shule,
Nilipelekwa nika apply, nikafanikiwa, nikapata ile scholarship.
Yes. Pia.
Sasa nikasoma kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne huko Daraja.
Cha nne,
Baada ya kumaliza sasa shule, form 4, nilikuwa tu na msongo wa mawazo, sijui sasa nitaenda wapi.
Sasa hiyo form 4 baada ya kumaliza. Maanake sasa tena ni kipindi chengine.
Maana ni kipindi chengine kigumu, maana umemaliza kweli form 4 lakini pale hujapata ujuzi wowote ambao utakusaidia.
Yes, kweli. Naam. Yes. Kweli.
Sasa kakwa tu na huo msongo wa mawazo, uko na ndoto lakini unaona tu hizi zinaenda itapotea tu hivyo.
Also, Yeah, true.
Sasa Glow Foundation ikanichukua na ikaniwezesha kwenda chuo kikuu.
Yes. Kikuu, na mpaka saa hizi unaendelea.
Naam.
Na ni vipi ukimulika picha kule Kilifi, bado kunahitaji usaidizi zaidi?
Naam, naam. Zaidi sana, kwa sababu unapata watoto wa kike wanapata mimba za mapema, hawana msaada wowote, kwa sababu yani unakuta wanaacha shule, kuna zile changamoto ambazo wanapata, changamoto za kifedha.
Yes. Sema, Kweli.
Sasa unaona mtu, mimi kila siku nitakuwa naenda shule lakini narudishwa, fee hailipwi, mpaka unachoka, unasema acha niachane na shule, kwa sababu wewe ni mtoto wa kike, uko na option, unasema mimi naweza olewa, kuna mtu atake mahitaji yangu.
Mpaka unachoka sasa.
Sasa hiyo inakuwa ni zile dreams za yule msichana zimepotea hivyo.
Ndio zimepotea.
Sasa yani inasikitisha sana wasichana kama wale ambao wako na dreams, wako na goals, lakini zinaishia tu hapo.
Yes. Hapo hapo. Na tatu kule Kilifi kuna viongozi, kuna gavana yuko kule, kuna women rep, kuna mbunge, kuna seneta, kuna mpaka MCA ambao ndio wanatujua sisi.
Naam.
Vipi wale viongozi wetu kama labda ukizungumzia?
Kulingana na mimi sijaona ule mkazo.
Yes.
Yani hakuna ule mkazo wa kuwa watoto wa kike waende shule.
Shule,
Wajua hata huo mkazo ni kupitia hizi basari ambazo wanapeana.
Naam.
Mimi hata tangu ni apply basari nilipata mara moja. Kila siku unaambiwa basari hazijatoka, lakini wengine walipata, wengine hawajapata.
Peke yake.
Sasa unashindwa, yule ambaye hajapata atawezaje kuenda shule, atawezaje
Shule.
Kuachieve dreams zake.
Zake. Kwa hivyo basari ndio ziko, lakini ni kama ambaye zinapeanwa kujuana.
Zinapeanwa kwa wale ambao wanajulikana.
Sana.
Yaani ukiwa tu na connection ama mtu wenu yuko pale juu, at least utapata.
Yes.
Lakini kama ni ule mtu wa chini ambaye hajui mtu yoyote ambaye ako kwa serikali, basi hivyo ndio itakuwa maisha.
Kali, Inakuwa ni hivyo. Wewe sasa uko chuo kikuu cha Moi, sio?
Naam.
Na sasa pia umegrow umekuwa msichana.
Naam, naam.
Purity kule bila shaka vile ulivyoendelea kimasomo pia tunataka kuona pia mabadiliko, labda hata kama si kwa kufanya nini, lakini kuzungumzia wale wasichana wa kule. Je, unachukua hiyo fursa pia kuzungumza na wale wasichana wadogo ambao wako kule Kilifi nyumbani pale?
Naam, naam, huwa na wa encourage sana nikienda long holiday hivi,
Sana, likizo ndefu.
likizo ndefu, huwa nawaongelesha.
Yeah.
Pia huwa nafanya community service
Kama gani?
kuwapatia tu mafunzo wale wasichana wa mama ambao wamejifungua na kuwasaidia pia kufanya usafi pale.
Yeah. Huwa pale.
Huwa anafanya kwa hospitali, so huwa anasaidia sana watu.
Ndiyo,
Kama mtu ako na shida fulani yataka msaada, maybe namsaidia.
Ndio, Kweli kabisa, na vile umefika ndani ya Radio Taifa pia sauti yako inasikika kusema ule kweli Purity Tatu.
Naam.
Sijui katika kwa serikali yetu pia kwa ujumla unaweza kuambia nini serikali? Kuhusiana hata na elimu hiyo ya mtoto wa kike.
Tujikaze. Wale viongozi wa kike ambao wako pale juu watie mkazo, ambao wako pale juu watie mkazo, ili hata wale wanaume pia wajue kuna watu wana force hawa wasichana wafanye nini ili wapate ile elimu.
Ambao umechaguliwa pale. Kazo, yes.
Kwa sababu kama wewe mtoto wa kike hautasaidia mtoto wa kike mwenzako akainuka, wewe mama ambaye uko pale juu hutamsaidia huyu mtoto ambaye bado ako pale chini, atainuka vipi?
Naam. Itakuwa ni ngumu.
Ni wewe mwenyewe usimame useme sisi kama wanawake tusaidiane tuinuke.
Okay.
Maana tunasema sasa hii tumeacha sana mtoto wa kiume, lakini ukiangalia vitu kwa ground si hivyo, mtoto wa kike bado ako chini sana.
Sana.
Kwa hivyo wale viongozi ambao wako pale juu wasimame na sisi ambao na wale wasichana ambao wako kule chini wawainue ili tuende mbele.
Chini. Na wasichana pia vile vile wazidi kutia bidii. Usione ati kwamba labda kwenu kuko chini ukasema kwamba mimi hata nikifanya vizuri sitaendelea kimasomo.
Naam, naam.
Watu wafanye bidii, huwezi jua kabisa bahati yako iko wapi.
Huwezi jua, huwezi jua, huwezi jua. Yeah. Ujikaze tu sana.
Kabisa. Dakika 17 msikilizaji zimesalia zitimu mwendo wa saa 6. Mazungumzo mazuri sana hapa kutoka kwake Joyce Wanjiru pamoja na Purity Tatu wako hapa, msichana kutoka kule Kilifi pamoja na Joyce Wanjiru kutoka kule Nanyuki, kule kuzuri sana. Kwa sasa msikilizaji, kama una swali lolote maoni, unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0700176699. Na kufanya hivyo msikilizaji, bado hela ziko hapa, hela ziko katika awamu ya pili. Nimekuambia kwamba unaweza kuangukia 5,000, 10,000, 20,000, 50,000, 100,000 up to 300,000 Kenya shillings. Lazima uwe na umri wa miaka 18 kwenda juu, alafu ujue kwamba unatozwa shilingi ngapi? Shilingi 50 katika kila ujumbe ambao unatuma, alafu unabonyeza star 448 hash, bonyeza star 448 hash pale. Tafadhali cheza kwa makini na uangalifu, tuone kama kabla ya muhtasari wa habari wa saa 6 utaponyoka na kakitu pale. Pia unaweza kuuliza swali lako kupitia mtandao wa X at Radio Taifa FM, at Cynthia_Anyango1, weka hashtag kazi burudani. Unajua sasa Joyce Wanjiru kusema kwamba mnatoa scholarship. Hey, hapa sijui kama hizi simu utaziweza.
Tutajaribu.
Tutajaribu kabisa, tutajaribu.
Tutajaribu.
Lakini miaka 7 baadaye, maana ilianza 2017?
Yeah. Yes.
Miaka 7 baadaye. Unasemaje? Na unaonaje yani pia kukua pia na kuendelea kwa wasichana wetu, wewe kama Joyce, katika hizi kaunti zote 47?
Mimi maoni yangu ni kuwa kuna tumaini.
Yes. Kuna tumaini kwa mtoto wa kike.
Kuna tumaini kwa mtoto wa kike. Na
Yes.
vile tunavyoendelea tukijitokeza na tuamue kufanya kazi ili kila mtoto aweze kupata nafasi kama ule wa kiume, then na Kenya itakuwa iko na viongozi wa kike wengi zaidi kuliko ambao wako sasa.
Yeah, Wengi. Kuliko hao ambao wako sasa, Idadi itaongezeka.
Itaongezeka na ni watoto, ni Watakuwa watoto ama wasichana ama wanawake ambao wana value integrity, wanawake ambao wako na wanabeba shida na za wananchi kwa roho yao.
Na. Kweli.
Si mtu kwenda pale uongozini kwa sababu amenominatiwa na mtu kwa mapendeleo.
Ndio anaenda.
Ni mtu ambaye ameamini kuwa nikikuwa pale kwa leadership yoyote, iwe ya nyumbani, iwe wewe ni leader pale nyumbani kwako, unaweza lea watoto ambao wanapata elimu bora na maadili mema kwa jamii.
Leadership, Iwe nyumbani. Yes. Bora, Mema. Unajua umezungumza jambo la maana Joyce, kwa kusema kwamba uongozi si tu kwamba lazima uwe kiongozi katika masuala ya kisiasa.
Yeah. Kweli.
Hata pale nyumbani.
Hata pale nyumbani.
Uongozi huanza pale nyumbani.
Ndio.
Kwa hivyo kama wewe umeshindwa na nyumba yako, sijui kama utaweza watu wengine.
Na hiyo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize sisi kama wananchi, sisi kama wanawake.
Lize. Yes.
Tunafaa tujiulize sana. Kwa sababu uongozi unaanza pale nyumbani, kwa zile mizizi.
Nyumbani, Kweli?
So tusipokuwa na a stable na uongozi mwema kutoka kwa familia, kumaanisha hiyo meza imevunjika mguu mmoja, Cynthia.
Wanasema charity begins at home.
Kweli? At home.
At home.
At home, here to our community.
Yes.
So our leaders, twende mashinani, tufanyie watu kazi.
Kazi.
Kwa sababu ni uchungu sana Cynthia, kukaa na watoto ambayo hata hawezi afford hata a sanitary towel.
Naam. Hey. Imagine. Ndio hapo sasa.
Unapata?
Ambapo watu wengine wanasema kitu cha shilingi 50 tu, lakini kitu cha shilingi 50 kimeshinda nyumba nyingi sana kule.
Ni ukweli, ni changamoto. Unaweza dhani hiyo 50 bob ni kidogo, lakini kuna mtu ana survive na hiyo 50 bob.
Changamoto. Ni pesa kidogo sana. 50 bob. Imagine bana.
Na kwake ni shida.
Shida kabisa.
So ni jambo la kusikitisha kusikia hata leaders wetu wakisema vitu hata hazieleweki.
Kisha naam. Yaani hawajakuwa.
Hawajaonja shida Cynthia, hawajalala njaa, hawajaonja shida na hawatujali.
Naam. Shida. Kwa hivyo wao ukisema eti ni shida, yeye anashangaa unazungumza nini?
Hajui.
Hajui unazungumza nini wewe?
Hajui. Hajui.
Unasemaje unakosa shilingi 50?
Hajui.
How?
Kwa sababu shida zake ni za pesa mingi.
Mingi, si hiyo pesa kidogo kidogo.
Hawezi relate na wewe.
Inakuwa na ugumu fulani. Jamani, yani tumezungumza vizuri sana hapa. Nataka tupumzike kidogo. Tukirudi sasa tunazungumza mambo ya mwisho mwisho, sio?
Naam.
Na pia vile vile msikilizaji, nimekuambia kwamba nambari yangu ya simu iko wazi hapa ya 0700176699. Lakini umepata pongezi kwa watu wengi sana hapa katika Facebook yangu.
Asante.
Joyce pamoja na Purity. Shadrack Musawa anasema kwamba hao warembo Cynthy Cynthy wanaongea vizuri sana. Kusema ule ukweli, kina dada zetu, kina mama zetu hawa, na pia vile vile ni mabibi zetu, kwa hivyo wanastahili kile ambacho ni chema. Kama mtoto wa kiume anapata, pia mtoto wa kike anastahili kupata.
Kweli.
Patrick Agesa wa Moini anasema kwamba ni wazo zuri sana hilo la kumsomesha mtoto wa kike, manake wazazi wengi especially wale wa mashinani wanaona akisha kufikisha labda form 4 tayari basi amesha achieve kila kitu. Haya, pole sana. Abdi Khadira anasema anatoka maeneo ya kule Mombasani 001. Anasema kwamba mnafaa mfike huku county 001.
Tuko njiani.
Mko njiani mnafika. Ni pole pole, aste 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 aste.
Pole pole. Aste aste.
Na aste aste.
Aste aste.
Na mmesema eti kwamba ni idadi kidogo ama ni idadi kubwa ya wasichana mnachukua?
Tunachukua idadi kubwa na 30 Cynthia, 30 ni kubwa.
Kubwa, Yes. 30 ni kubwa. Imagine wewe umlipie school fees, upkeep, hey.
Laptop, umpatie trainings, monthly trainings.
Laptop, wanayo, unaona. Ai, hapana. True, ni pesa nyingi.
So investment ni kubwa.
Ni kubwa.
So Wakenya wanafaa wajue hii organization ya Glow Foundation si ya mzungu kule Marekani, ni yetu sisi wa Kenya.
Ndio, Ni yetu sisi wa Kenya. Kabisa. Very true, very true.
Inasaidia watoto wetu na tuungane.
Yes.
Wewe kama unaweza tusaidia na mentorship, useme mimi Cynthia nitapeana mentorship, nisaidie wasichana kuja.
Ni sawa, Mentorship, Kweli.
Wewe kama uko kwa organization ambayo at the end of the year mkitoa laptops, tupatie digital literacy.
Yeah. Kabisa.
Cynthia, tuna work na watoto ambao hata simu hawajawahi shika.
Yeah. Hawana kweli, atashika vipi?
Na akishika, akienda campus, time management inakuwa ngumu.
Atashika vipi? Unaona?
Kwa Sababu hajawahi kuwa na kidude hichi.
Kama hicho, ehe.
So lazima Una take it for granted.
Wewe una take it for granted ukiwa nayo. Bwana.
So huyu mtoto lazima ajue how to use hii simu ama hiyo laptop.
Simu, Smartphone,
Na tunataka watu wajitokeze, wakuje tusaidiane na chochote kile.
Wajitokeze, ya, na chochote kile mtu yuko nacho. Kweli. Maanake vile umesema ni elimu ya watoto wetu wa Kenya. Radio Taifa, halo.
Ni watoto wetu.
Ehe. Radio Taifa, halo.
Halo.
Radio Taifa, halo.
Cynthia.
Yes.
Habari?
Salama sana, uko salama?
Iko salama, salama ya mgeni hapo.
Wako hapa wanakusikia.
Masoko akiwa sehemu ya Keroka kisha naongea hivi.
Ehe.
Mtoto ni mtoto kwanza, mtoto msichana akisomesha mani, watu walikuwa na karau msichana sana, ati usomesha msichana akienda kwake akosha talenta mali ya hapa kwao.
Eti atakuwa ataolewa.
Yeye akiolewa unajua anaenda kutayarisha huko mali, anaenda ndio wanakula mali yako. Kwa hivyo siku hizi msichana ndiye anainua boma ile ambayo iko masikini, anainua kabisa, kwa sababu nimeona wasichana wengi wamesomeshwa hapa kwetu. Wengi ni mapriso, wengi ni matio, wako wanasaidia wazazi. Kwa hivyo mtoto ni mtoto, tusije tukadharau msichana ya kwamba msichana akioleka akienda kwake awasi akasaidia kwa boma yao.
Ehe.
Kwa hivyo msichana lazima asomeshwe, hata kijana asomeshwe, ujue sasa hata vitu nyumbani, hata akikosa kazi, hata wewe mwenyewe mzazi unaridhika, nilisomesha watoto wangu hata hakuna kazi Kenya hii.
Ni ukweli kabisa, anasema Joyce kwamba kuna ile dhana ya kwamba ukishasomesha mtoto wa kike ataenda aolewe, lakini mtoto wa kike siku hizi ndio anasaidia familia zaidi na zaidi, anasema hivyo.
Kweli.
Ya kwamba eti mtoto wa kike akishasomeshwa ataenda kuolewa. Mambo gani?
Ni kweli.
Radio Taifa.
Halo Cynthia. Habari yako?
Salama sana, umeamka salama?
Nimeamka salama. Mimi niko Mpeketoni, naitwa Daktari Saidi Kisaga.
Karibu sana Saidi.
Sasa hiyo kusomesha mtoto ni haki yake, lazima tumsomeshe.
Ehe. Yes.
Ataolewa, lakini akiolewa pengine kuna siku atakukumbuka. Lazima kuna siku nitakuangalia baba atabeba chondo kile.
Kweli?
Kwa hivyo ni haki yake, lazima kusomesha, tuwasomeshe, tusibague huyo asomeshwe huyo asomeshwe.
Ehe.
Wote ni sawa.
Asante sana kutoka Mpeketoni, Radio Taifa.
You have received a reverse call.
Umesikia Rima? Vile tunaposema Joyce, ya kwamba ukifikiria shilingi 50 ni kidogo, mwingine anakupigia reverse call.
Kweli. Kweli. Yeah. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Na mambo kama hayo. Dakika 7 naona zimesalia, sijui kama una neno la mwisho mwisho, nikupatie nafasi umalizie pamoja na Purity naye pia.
Ningetaka tu kuambia kila msikilizaji wa Radio Taifa, popote ambapo unanisikiliza, uko na jukumu la kufanya la kucontribute kila msichana aende shule.
Yeah. Taifa, Kabisa. Shuleni, yeah.
Na hakuna kitu kidogo. Hakuna kitu kidogo.
By the way,
Hiyo kidogo ndio ikiongezwa na mwingine atoe, itaweza kusaidia mtoto afike mahali ambapo anapofaa.
Nataka,
So ningeomba muungane nasi kwa mishoni yetu ya kusaidia ama kupatia watoto wa kike opportunity.
Yes.
Na mtu follow pale kwa mtandao yetu ambayo ni Glow Foundation Global kwenye Instagram.
Yes.
Website yetu pia ni Glow Foundation Global na pia Facebook.
Yes. Yes.
Na tutaweza kuwasiliana na nyinyi na tutaweza kukuja mashinani na kusaidia wenye wanafaa kusaidiwa
Naam. Kweli kabisa, kulingana na uwezo wenu, si Joyce?
kulingana na uwezo wetu.
Lakini lazima mtoto wa kike mna lengo, mna malengo.
Kweli.
Malengo baada ya miaka kadhaa labda. Mna malengo ni gani?
Ndio. Malengo ni kuwa tutoke tuhifadhi Kenya kwanza, alafu tutoke twende nchi zingine ambazo ni East Africa.
Kwanza, Nje.
Kwa sababu Afrika Mashariki, kwa sababu changamoto ni zile zile ama mbaya zaidi.
Aha, Afrika Mashariki. Ama mbaya zaidi, very true.
Kweli.
Naweza kusema eti kwamba Kenya labda ni kubaya, lakini kule labda ndio kubaya zaidi katika mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Kweli.
Na una jambo pia kwa wazazi labda, wazazi wetu.
Ndio. Wazazi, ningeomba kwamba mtoto anapoenda university, unafaa kuwa rafiki ya huyo mtoto.
Naam. Mtoto,
Unafaa kutembea na yeye, na si ati sasa amekuwa mtu mzima, ni bado uko na role to play as a parent.
As a parent, yeah, true.
So usimwachie, anakuja mtoto na pesa mingi, aulizi maswali.
Imetoka wapi? Na unajua afanyi kazi, ni mwanafunzi huyu.
Ameenda shule kusoma.
Kusoma, hizi pesa ametoa wapi?
Ametoa wapi? So wazazi tuache kuplay card ya spectators. Tuache kuwa spectators. Hawa ni watoto wetu na tujue nani anaweza saidia watoto wetu.
Kweli. Na kuna mwingine anaweza saidia watoto wetu isipokuwa wewe mzazi pale.
Kweli.
Sio, Ni wako, si True,
Mtoto ni wako, jukumu ni lako. So usipo take hiyo responsibility, nani atakuja kukuongeleshea mtoto?
Hakuna.
So wewe kama wazazi, to take initiative. Hata mtoto akienda college, tusiwasahau jameni, mtumie kakitu. Yeye bado ni mtoto, Na kwa shuleni hajaenda kufanya kazi.
Mtoto. Maanake usipomtumia kakitu, kusema ule kweli, Joyce ndo ataenda pale apatane na watu wamtumie kakitu.
Na wakimtumia na tunajua, tunajua.
Na anapomtumia kakitu, kuna malipo ya kutumiwa kakitu. Hata najua ni yapi. Unajua kabisa ni yapi. Haya, kwako Purity Tatu.
Tunajua.
Mimi ningependa kumencourage mtoto wa kike ambaye ako pale asikate tamaa.
Yes.
Changamoto zenye wapitia, ajikaze hivyo hivyo, hata kama vitu ni yani mambo ni magumu, ajikaze hivyo hivyo ili aweze kutimiza ndoto zake. Maana ukikata tamaa, basi ndoto zako zitafifia na utabaki hivyo hivyo, ile familia haitaendelea. Lakini wewe kama mtoto wa kike ukisimama kidete, ukisema no matter what, I want to achieve this, you must do it. Hold there until you achieve it. Hapo hapo.
Malengo yako kama Purity Tatu, especially kwa watoto wa kike wa kule Kilifi?
Mi malengo yangu ni ku come up with a program yenye itawasaidia watoto wa kike wainuke zaidi na zaidi, wapatie skills ambazo zitawasaidia katika maisha yao.
Kabisa. Na kwa wazazi pia ushauri?
Wale wazazi naomba tu support, kwa sababu kama mtoto hana ile support ya mzazi, weza ona ako kweli ako na dreams kweli, lakini kama hana support anaona sasa mimi hata hakuna mtu mwenye weza ni push nifanye hichi kitu, acha niachane nacho.
Kwa sababu hana support ya wazazi.
Lakini ile support ya wazazi itawapatia motisha wale wasichana ili waweze ku pursue their dreams.
Kabisa bwana, unaona bwana, tumekuleta vizuri Purity Tatu, tumekuleta vizuri mpaka sauti ikasikika vizuri.
Naam. Naam. Naam.
Redio najua ni hivyo, ukija mara ya kwanza kuna kale kauoga, lakini naona kameondoka, sio?
Naam.
Nakutakia kila laheri katika masomo yako. Na pia vile vile katika ari ya kuinua mtoto wa kike kule Kilifi, kila laheri, sio?
Asante sana. Naam, asante.
Haya, kwako Joyce Wanjiru, tusemeje neno lako la mwisho kwa ujumla ya mazungumzo yetu kuhusiana na elimu ya mtoto wa kike?
Kwa ujumla? Sisi kama jamii tuko hapa to believe kwa huyo mtoto wa kike.
Yes. Naam.
Hatuko kwa mabishano, hatuko kwa ati mtoto wa kiume tunashindana na mtoto wa kiume.
Ana mtoto wa kiume.
Sisi wote tuko na unique talents na unique well-being.
Yeah. Yes.
So sisi wote ni tuungane pamoja tuweze kulea jamii ambayo ni ya kusikiliza na kutambua masomo.
Moja. Somo kabisa. Nashukuru kufika kwako Joyce Wanjiru. Bila shaka tutakualika siku nyingine, maanake una mambo mazuri kwa Wakenya kwa ujumla na pia kwa mtoto wa kike.
Asante. Asante.
Kila laheri, na kusema ule ukweli ni kujitolea kabisa katika jamii kuhakikisha kwamba mmeinua mtoto wa kike, lakini yani tuko pamoja na tutasaidiana katika hii initiative.
Kweli. Asante. Asante.
Basi msikilizaji, amekuwa Joyce Wanjiru Wairimu pamoja na Purity Tatu Ramadhan katika masuala ya wanawake na uongozi. Hivi punde Tom Madhinji atakuletea muktasari wa habari wa saa 6, alafu tuingie katika awamu ya tatu ambayo ni makala kutoka China. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya.
Radio Taifa kwa miziki kama hii.